Ingia pale kwenye Facebook page Radio Maisha, vibe iko pale, lakini jana vibe ilienda wapi? Spice alikuja hapa na
Kama vibe.
tutamuiza tena, anasema na kazi mpya. Lakini kwa hivi sasa kwenye Facebook page ya Radio Maisha, Charlie anasema pale, jamani, nimepatana na mrembo. Nimepatana na mrembo ambaye nampenda, maanake ana heshima zake, tena ikizidi ana kazi.
Aha. Mm.
Eh? Kazi yani anajitegemea.
Hivyo ndio vitu ambavyo vimemfanya akafollow.
Nafikiri amekuwa na unadra kumiti.
Heshima na kazi.
Nafikiri amekuwa na nadra kupatana na wale ambao wanajitegemea.
Mhm.
So you hapa kama amescore sana.
Mm.
Shida ni kwamba juzi juzi nilikuja nikafahamu kwamba yani alikuwa na mahusiano, yani alitoa katiba. Alitoa katiba ndio akapata job.
Ndio kama? Mm.
Hii ilitoka kwa mabeshte, kwa colleagues ambao pia wamekuwa mabeshte zake. So yani watu ambao wewe ambao unaweza amini.
Mm, wa karibu.
Ona dem na yani dem mwenyewe yake hizo tabia. But then apparently I'm told it happens.
Mm. Ni sawa sana heshima. Mm.
Nashindwa demu kama huyu anaweza kuaminika ama nijitoe na mapema mapema jamani. Ndio vibe iko kwenye Facebook page ya Radio Maisha. Clem, unasemaje?
Kama mpenda kazi, penda tu na pia jinsi alivyo, lakini kubwa hakuna.
Mm? Mm?
Haiwezi badilika.
Mm?
Kama kugongwa inagongwa tu.
Ai.
Mm.
Wajua hii tabia ya mwanzo. Unaona kama juzi Jokate amepata kazi.
Aha.
Mwanzo leo ameapishwa by the way, ya?
Aha.
Leo ameapishwa Jokate.
Kasikia story kibao sana, kasikia story kibao sana.
Oh, ati sijui nini, ati anahusiana na sijui Magufuli, vitu kama hizo.
Mm.
Yaani imekuwa tabia kwamba mwanamke akisonga mbele kimaisha lazima pale ni wana, yaani mambo ya sexual.
Sasa mwenyewe umesema sources ambazo za kupatia hii story ni watu wa karibu na yeye.
Kwani wewe zatoka wapi? Kwani si wewe zatoka kwa wao watu karibu?
Sasa ndio hivyo mwanangu, wewe jipange kwa lolote, lakini mimi nakwambia lisemwalo lipo kama alipo laja.
Wenye wivu. Sikia Clemo ati
Kama hajapita na boss, basi boss yuko katika harakati za kupita naye.
sikia Clemo vile anaongea na conviction.
Kweli.
Sikia huyu. Hiyo ni tabia mbaya. Watu wote, as in people thinking all the time mwanamke anapopanda cheo, anapokuwa anafanikiwa, it has to do with the man that they are sleeping together.
Wewe tokee tu mwanangu. Ah.
That's just crap.
Ipo pia hiyo.
That's crap. Crapest. DJ.
Yeah?
Kule
Lisemwalo lipo.
Mm.
hata kwa job kwenyu kuna kwa huko kwa clubs zinakuanga hizo.
Eh.
Ah, hizo hazipo.
Ati waiter akipandishwa
Hmm?
Unapata waiter yani akosekani. Wengine mwingine anakuja leo amechujwa.
anapewa VIP.
Eh.
Leo ambaye VIP sub VIP.
Eh, ama anapata supervisor ndio angalie mawaiter wenzake anashindwa.
Sababu she is a go getter.
Ai.
Lakini hao mtu hajasema, lakini hao mabesti yako wamesema kuna something.
Mm.
Ngoja niulize, wewe mabeshte zako akisema kitu kukuhusu, hiyo tayari huwa ni ukweli?
Something went down. Huh? Huh?
Tunajuaje kama wana wivu?
Ah, si ni good boy.
Sasa watu karibu na wewe ndio wanakujua.
Ai! Ai! Ona. Ena Facebook page ya Radio Maisha, hashtag ni Mwende Clemo Connects 22277.
Hala.
Yes, manake Clemo anasisitiza kwamba ndivyo alivyo.
Ndivyo ilivyo.
Na mimi namwambia potezea.
Kumbuka inafika time pia mtu anataka kupandishwa hata cheo.
But wewe sasa ukitaka kupandishwa cheo utaenda wapi?
Ha? Ah, mimi nategemea mimi mwenyewe tu nguvu ze.
Ndio tunakuuliza leo, utaenda wapi?
Eh. Ah. Boss hata
Radio Maisha. Tupige story pale, eh? Manake pale kuna mtu anasema kaibiwa. Mimi sijaona kama kaibiwa wala nini.
Mhm.
Anasema ya kwamba mimi nimekuwa na mrembo, nampenda manake dema na heshima zake, hata na kazi yake mwenyewe kujitegemea.
Mm.
Ila juzi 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 nilifahamu kwamba ati alilala na bosi.
Mm.
Yaani katiba ilisomwa re.
Ndo kazi kapatikana.
Ndio job ika imagine. So at least story kwa colleagues ambao pia ni mabeshte zake.
Mm.
Nashindwa huyu demu kama ni wa kuaminika kweli ama nijitoe mapema mapema.
Alafu unajua gaendagi mara moja, unajua. Lazima kuna repeat repeat repeat.
Tueleze mwathiriwa. Tell us more.
Eh, naomba kama bosi ashapita basi yo njia yake ndovu siku zote asahau njia yake unajua.
Yaani alafu tena mimi nataka kukushangaa wewe mtoto wa kiume umeketi ukafanya, mimi hata unajua sielewagi hizo story kama hizo.
Ah! Mbona?
Mtoto wa kiume umeenda ukaketi kijiweni mkaanza tena ukasikiza demu wako anadiskasiwa.
Mko tu base tuna washikaji ni nini?
You tolerated.
Kama kipo kipo tu.
No, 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 no. That's wrong. Hauhitaji hiyo kufanya hivyo.
Mm-mm.
Demu mtu akianza kuongea kwa demu wako unamshish, shut up.
Hapana, kama ni ukweli sasa tufanyeje?
Sasa si yeye mwenyewe ataniambia kama ni kweli.
Atakwambia na amedanganya.
Angalia sasa tunamdiscuss demu watu kwenye redio hivi.
Ah.
Ai, fai Clemo.
Mwanangu, wewe mzigo wa bosi huo bwana, achana nao.
Wala usipokunywa nyama mdomoni na wenye nani, au mwanzo wanaokuambia wao ndio watakuja mkatia kesho. Sikia Facebook.
Kwa Facebook ajita Tasha Queen anasema Mwende hao ni wale maasidi, wala asikwambie kitu, akae na mrembo wake bila nuksi, anasema hivyo.
Masidi.
Esther anasema my friend, her friends becomes her enemies the day she got the job. Respect your girl and move on with her, anasema hivyo. Afanyite good luck anasemaje, hiyo tenda iko sawa, siatumie dem pia yeye apate kajobu hata kani kama anasema hivyo.
Joblessness ndio inamsumbua.
Raymond anasemaje, kuwa mpole boy child, hiyo information si correct. Nashukuru kwa hao na nashuku hao ni maheta tu. Afanyite na anajiita Tony Jonas anasema jitoe hapo brother. Kiprono Ken anasema huyo dem value is job than you bro, if it is serious jitoe mapema, anasema hivyo.
Mhm.
Ramadhani anasema hapo jitoe kaka, huyo dem atakuletea ugonjwa bure. Af Paul Krish anasemaje, ni Paul kutoka Mirogi, hapo itakubidi utembeze kiatu kiasi kiaje, bosi alipata password bila wewe kujua.
Ugonjwa gani? Twajua ukweli wapi? Na ni watu wanasema tu. 0717102102 0731.
102 102.
Tuende kazi.
Tuko mbele pamoja.